Nje ya 18 la Pedro Obiang limepelekea kuwafanya Guinea kutangulia katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kwako zilikuwa 45 za namna gani?
45 ambazo ukiangalia ni mpira ambao kuna timu moja inaonekana inahitaji kushinda, ina tamaa ya kushinda, lakini kimbinu namna ambavyo inajipanga kwenda kutafuta huo ushindi, kuna changamoto nyingi ambazo wanakutana nazo kimbinu kutokana na timu ambayo wanakutana nayo. Kwa maana Taifa Stars inaonekana kila mchezaji anao tamaa ya kwenda kushinda, anayo tamaa ya kwenda mbele, na kwenye setup ya uchezaji 4-3-3 haijaonekana kuweka out kutokana na kile ambacho wanakifanya Equatorial Guinea kiwanjani. Ukiwatazama ni kama unaweza kuona wanazidiwa kwa namna ambavyo wanashambulia mara nyingi, lakini wako very objective, wanajua kile ambacho wanakifanya.
Wanakwenda kushambulia in numbers.
Setup yao kiulinzi ukiwaangalia wanacheza na mabeki wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na striker mmoja Nsue ambaye anasimama. Lakini watazame Stars wanavyosogea zaidi, kuna kiungo mmoja wa kati ambaye anakuja kudrop kusimama katikati ya walinzi wawili, kwa maana ya kuwa na walinzi watatu, kitu ambacho inakuwa wanakuwa na idadi ya walinzi watano. Tayari Mbwana Samatta amezungukwa na watu watatu. Anacheza kwenye setup ya 4-3-3, 4-3-3 ambayo yeye anacheza kama central striker. Obvious duniani kote 4-3-3 ambayo mshambuliaji wa kati anasimama.
Chimbe nyuma kwa Shabalala, ingiza moja ndefu kwa hatari kule goalkeeper na Msuva! Ehe! Msuva baba lao, Taifa Stars baba lao, Simon Msuva mwanawane anaweka kambani mwanawane. Wabeja sana. 1-1. Mwalimu Kashasha.
Asante sana Enoch Wigane. Reaction speed, anticipation, determination, personal flair, uwezo wa mtu binafsi na composure ya kutosha ndani ya goal area. Kale kamraba kadogo imefanya Simon Msuva aweze kufunga bao la kujitosa la kujitolea baada ya kupata cross kutoka upande wa mashariki, mpira ambao ulikuwa kama unatua hivi, landing ball, alichokifanya akapiga mbele ya goalkeeper. Ule mpira goalkeeper kama ameucheza hivi, anajaribu kusave, lakini ukaa kama bado una hang pale, unazagazagaa, akakiwa amelala chini, akapiga flying kick akiwa amelala kama vile mtu unataka kwenda kuchuma boribo maembe ama kuchukua papai kwenye mwembe au papai mfupi, basi ule mpira akauingiza ndani. Hiyo inaitwa wakati ule ile road roller style ama Gary Lineker style, mpira mzuri mno, lakini akapiga mashine ya kutosha, triple blockbuster Enoch Bijane.
Happy God Msuva huyo Simon kafanya yake 1-1. Hawa tunawamudu na muda unaruhusu, tusukume hivi vitochi viwashwe vya kutosha, tuzidi kuwachanganya mwanawani, tuwachanginyi mwanawani, tunakandamizia momo bagosha. Iwe fair sababu aliutoa Equatorial Guinea kamwanzia Muzamiru, Stars wameanza, hamna fair, ni tuondoke hivyo hivyo. Nalalamika nini? Pembeni kule Dilunga anapita, anaingia Hassan Dilunga, nafasi hiyo Nchimbi, Ditram penyeza huku, piga bao! Fujo zinatokea uwanjani, malumbano yanatokea uwanjani. Jamani, raha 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 raha. 2-1. Salum Abubakari baba lao, Taifa Stars baba lao, na hii ndio chama lao. Wanalalamika Equatorial Guinea, wanalalamika mno. Mwalimu, Fair play ni lazima, ni hiari.
Ni kwa sababu mwamuzi alichokifanya pale amewapa mpira wao walitoa ule mpira, ikawa ni advantage kwa Stars, wamerusha ule mpira na hili goli wala halina mahusiano yoyote na ile move, kwa sababu wao walishaanza ule mpira wakaingia mchezoni wakaendelea. Sasa hata kama wangeanza wao, kwa namna jinsi bao lilivyofungwa, bado tuweza kushinda lile bao, kwa sababu tumewapress, tuko kwenye eneo lao, kwenye final third, tumedominate mchezo. Sasa ni swala tu la watu kutaka kufungwa, lakini pia muda mwingi walikuwa wanafanya ujanja wa kujiangusha. Ndio nilichosema Enoch Mwigane pale awali kwamba sisi tucheze, tusiendelee kuingia kwenye mtego wao wa kulalalala na kupoteza muda. Sisi tutumie time and space ili kuweza kuona kila dakika kwetu inakuwa ina matumizi sahihi, matumizi yenye tija. Enoch Mwigane.
Asante Mwalimu Kashasha. Stars 2 Equatorial Guinea 1. Wakati wowote pambano linamalizika. Mombo ngafu. Oh, uwanja umelipuka.
Tochi mpaka nyekundu sijawahi kuziona hivi.
Tochi zinamulikwa. Leo Equatorial Guinea waamini wamechanganyikiwa. Ujanja ujanja ulikuwa ni mwingi mno.
Ujanja umeanza muda mrefu sana, poteza muda.
Kadi ya njano kwenda kwa nani? Kwa kocha. Kadi ya njano kwa kocha Equatorial Guinea.
Sebastian Mine huyu Mfaransa.
Alikuwa Kenya zamani huyu.
Naam.
Na yote ni ugomvi. Kadi ya njano pia kwa Ndalagije. Walishikana shikana mashati wakasukumana makocha hawa.
Naam, walishikamana. Na sheria za sasa hivi zinaruhusu
Wote kadi za manjano. Zamani ilikuwa unapelekwa jukwani, sasa hivi kadi
kadi, na ukizubaa unapigwa nyekundu safari.
nyekundu na yenyewe unakosa mechi ngapi?
Unakosa mechi mbili.